Karibuni na ujambo ndugu mtazamaji pia msikilizaji wa channel yako pendelevu Kuna Nini News. Kuna Nini News ni channel yako TV online iliyo na makao yake huko nchini Uingereza. Tunakuletea habari za Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, habari za kanda kama vile zile za kimataifa. Leo ni siku ya Ijumaa ya tarehe Julai 11 mwaka wa 2025. Tunakuletea habari zetu za usiku. Nini tumekuandalia leo? Katika yale tunayokuandalia ni kuhusu kikao ambacho kimekutanisha ujumbe wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na ule wa M23 huko Doha nchini Qatar, na fununu zinazodokezwa ni kwamba huenda Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ikaenda kugawanywa sehemu mbili. Ni kweli au tu ni fununu zisizokuwa na msingi? Mtazamaji pia msikilizaji wa Kuna Nini News, na kuomba uandamane nasi tangu mwanzo hadi mwisho. Lakini tafadhali usisahau kauli mbiu ambao ni wewe ambao bado hujajiabone, tafadhali usikose kusubscribe, usikose kulike, usikose kuacha komenti yako na kutuandikia mahali ulipo, na kwa mwisho usikose kupartager, yani kushare kwa wengine. Huo utakuwa ni mchango wako mkubwa na itatupelekea sisi kuja kesho kwa kishindo zaidi. Mtazamaji pia msikilizaji wa Kuna Nini News, kwa yale ambayo tumekuandalia usiku ya leo ni uvumi na fununu zinazosambazwa hapa na pale, haswa kwenye mitandao ya kijamii kuhusu kikao kilichowakutanisha wakilishi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na wale wa M23 AFC kwa ajili ya kuzungumzia mambo yanayoelekea machafuko mashariki mwa nchi na hivi kutafuta suluhu ambayo hivi karibuni kunatazamiwa kufanyika kikao kitakachowakutanisha Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Tshisekedi Tshilombo na mwenzi wake Rais wa Rwanda Paul Kagame huko mjini Washington DC, aki kuweko rais wa nchi hiyo Donald Trump pamoja na marais wengine wa Afrika. Na kabla ya yote ilitakiwa ujumbe wa M23 AFC na ule wa serikali wakutana huko Qatar mjini Doha, na baadaye marais wa nchi ya Rwanda na Kongo wakutana Washington kwa ajili ya kukamilisha yale ambayo wahusika wa upatanishi watakuwa tayari kupata njia itakayo labda kuwakilishwa pia huko mjini Washington DC watakapokutana marais wawili. Mtazamaji pia msikilizaji wa Kuna Nini News, uvumi ulioko ni kwamba huenda uko mjini Doha, Qatar, wajumbe wakakubaliana, ingali bado huenda yamkini labda wakakubaliana kwamba Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo iweze kugawika kwa sehemu mbili, ikifahamika kwamba sehemu moja iwe ya mashariki na sehemu nyingine iwe magharibi, na hiyo utaweza kupewa karibia muda wa miaka 8 ili kutizama jinsi gani mambo yatakavyokwenda, au ikuwe ya kudumu au labda iweze kuvunjwa mara moja. Kama kweli, mtazamaji pia msikilizaji wa Kuna Nini News, endapo hayo yatakamilika kama vile fununu zinazosemwa, itampa nafasi Kardinali Fridolin Ambongo anayepinga mazungumzo ya Washington DC chini ya upatanishi wa Marekani, haswa rais wake Donald Trump. Na ikiwa fununu hizo hazina msingi wowote, yaani ni uvumi ulio na uongo, basi wale wanaomtuhumu Kardinali Fridolin Ambongo wa kanisa Katoliki bila shaka watakuwa na haki na sheria labda ya kumtuhumu kardinali huyo kwenda kinyume na wenda kuwa anaitumikia au kukubaliana na njama za wavamizi wa nchi. Na endapo kama nilivyotangulia kusema, kama vile fununu za sema huenda nchi ya Kongo ikawagawanyike mara mbili, fununu hizo zikikamilika, ni kardinali huyo Fridolin Ambongo ambaye atatupiwa maua na wengi watampongeza na kwenda nyuma yake wakisema alikuwa na haki na sheria, lakini labda itakuwa ni nyuma mno, Kwa sababu maji yatakuwa tayari na yamekwisha mwagika, na yale ambayo yamemwagika hayawezi tena kuzoleka. Je, lisemwalo lipo au endapo alipo lipo njiani au kawia ufike? Tuyaachie majira muda. Ni hayo ambayo tumekuandalia usiku wa leo, ndugu mtazamaji pia msikilizaji, ambazo fununu ni nyingi kuhusiana na kikao ambacho kiliwakutanisha ujumbe wa M23 AFC. Sasa kwa kufahamu ukweli wa mambo kuhusiana na hayo, ikiwa ni fununu zisizokuwa na msingi au ikiwa ni kweli, hata usiku uwe ndefu, kwa mwisho jua hutokea. Na ni kufikia hapo sina cha ziada, nimekamilisha yale ambayo nimekuandalia usiku wa leo. Hadi tutakapokutana tena hewani, na watakieni nyote kila laheri, nikisema asante kwa kuandamana nasi.